Kanisa Mabioe, kanisa jambo. Tunafurahi kuwa hapa asubuhi ya leo. Mungu asifiwe kabisa. Na kama kawaida yetu, tutaomba kama hii ni mara yako ya kwanza kushiriki nasi hapa, upandishe kidole au mkono juu ili tukukaribishe kama kawaida yetu. Sasa naona hatuna wageni kanisani, tuna mgeni maalum, pengine mtu mchungaji atakuja kutuonyesha mgeni tunaye asubuhi ya leo. Ila kwa wengine wote naona tuko wenyeji, basi nitaomba kama kawaida yangu tusalimiane ile high five yetu ya kawaida ile, ndio nitaomba kabisa. Na watupatie na ngoma kidogo, na sisi tuzunguke zunguke hapa katika kama dakika moja hivi, tuzunguke hapa tukisalimia watu, tuwape ile high five ile. Ndio, asante sana, Mungu atubariki. Basi peni watu ile high five.
Yes. Hallelujah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona nyuso za waamini zinatabasamu sana, mna furaha.
Asante.
Basi ni muda mzuri mwingine sasa wa kushuhudia, ni muda wa kushuhudia, na yule anayoshuhuda tunateua watu tano ambao watashuhudia makuu na maajabu yenye Mungu aliwatendea kwa wiki nzima na kwa siku na kwa mwezi. Basi ninaomba kwamba ndugu Gode tutumie nyimbo chorus kidogo kwa kukaribisha ambao watakuwa na ushuhuda. Karibu ndugu. Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Karibu ndugu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu nimesimama leo. Tangia juzi ile nilikuwa niko hoi tabani, lakini naona leo mkono wa Bwana umeniatamia. Amen. Amen. Nataka tu tuimbe tukakora kafupi sisi wote kwa pamoja. Noba ita bakechi babato, bakechi babato, bakechi babato. Noba ita bakechi babato anga mwa janga. Noba ita benu noba eh bato eh yo noba eta anga mwa enui noba eta bakechi babato, bakechi babato, bakechi babato. Noba eta bakechi babato anga mwa janga. Yemba menu eba be oh bakechi babato inoba eta Bakechi babato anga mwanga. Bakechi babato anga mwanga. Bakechi babato mwanga. Mungu awabariki. Amen.
Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Naona Yesu ananipenda. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu kama nipo hai ni kwa neema ya Mungu tu. Wengine wametamani waione siku ya leo, lakini hawajaiona kwa wema. Wengine wapo kwenye vitanda vya magonjwa, wengine kwa muda huu tunaozungumza mahali hapa, wengine wamefanya maajali. Lakini wewe ni nani? Haleluya. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kusema asante. Mimi ninataka na mimi nishukuru Mungu kwa wimbo kidogo ambao ninataka kila mmoja wetu auimbe ndani, ambao unasema ninasema asante. Hivyo ulivyo ni vizuri kumwambia Mungu asante. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema wako kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Nasema asante, nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Kwa maana fadhili zako Bwana zinadumu milele na milele. Amina. Unasema asante Baba, nasema asante kelelele kwa Baba, nasema asante kwa wema wako, maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Pigie Bwana Yesu makofi makubwa.
Aja na neno.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nasimama, niko haraka haraka. Napenda kushukuru kwa kila mmoja wetu ambaye amekuwa hapa asubuhi ya leo, na ninapenda niwaambie kwamba leo ni siku ya muhimu sana. Mungu ana mpango na maisha yangu na ana mpango na maisha yako. Kwa sababu hiyo tuna neema kubwa, tuna mgeni ambaye ni mtumishi wa Mungu. Nilipenda wengi wanamjua, lakini kwa leo usimkamate kivile unamkamataka siku zote. Ujue kwamba siku ya leo Mungu anatutembelea hapa kupitia mtumishi wake. Kwa hiyo nahitaji tujiandae kiroho ili tupate kupokea ile ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba mtumishi wa Mungu asimame. Najua Alikuwa na nafasi kabisa ya kusimama, lakini ningependa asimame tupate kumuona, lakini baada atakaposimama mbele yetu ndio atapata nafasi kabisa ya kusema vingine vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, kageuka tu angalie kanisa.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sitapenda kumchosha kwa sasa, tutapenda akae chini, afu wakati utafika ili tupate kusikia yale Mungu ameandaa kwa ajili yetu kupitia yeye. Tupige mikono kwa ajili ya Yesu.
Asante Yesu. Yes.
Hakuja peke yake, amekuja na mama. Mama karibu. Mama Obed. Mama Obed amia hapa. Sasa mama mchungaji wewe amia hapa na mama ikae karibu yako.
Amen.
Hakuja peke yake.
Yes.
Mama karibu.
Asante.
Mchungaji wewe amia hapa.
Woo!
Mchungaji amia hapa, mama akuja. Mama Obed wewe kuja. Mimi niko na wewe. Amia.
Mambo ya Yesu hayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na kama nilivyowaambia, najua vingine vyote mtashughulika. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaendelea na ushuhuda, na kabla ya kukaribisha wengine kwa ushuhuda, pia na mimi nina ushuhuda. Ninashukuru sana Mungu kwa maajabu alinitendea katika familia yangu. Ninaamini kwamba sio mwaka, ni miaka, niko kwenye matatizo ya kuhusu mtoto wangu wa pili. Najua wengi wenu mnamjua, haina sababu mpaka nitaje jina. Kwa wale ambao wanafahamu maisha yangu na kwa wale ambao wanafahamu familia yangu, huyo mtoto ambaye ninasema na mnamjua. Basi nilipita kwenye kipindi kigumu miaka mirefu. Ninasema miaka mirefu kwa sababu ni story ndefu kwa ambayo nimetoka. Nitashuhudia ambayo yaliyopitika Ijumaa siku ya 5. Basi mtoto wangu ilikuwa mwezi uliopita alikuwa anakulia kwenye mpira. Alikuwa na mpira ambao alikuwa ameweka hapa tumboni. Kwa hiyo chakula chote alikuwa anatumia kwenye mpira. Na ilitokea aliacha kula kwenye mpira akaanza kula kwa mdomo wa kawaida. Lakini ule mpira ulibaki pale kwenye tumbo. Basi ikaonekana kwamba sio sababu ule mpira kubaki pale, lazima utolewe kwa sababu ameshaanza kutumia kwenye mdomo wa kawaida. Basi tulienda nao hospitali, ni mwezi ambao uliopita tulienda nao hospitali, daktari akawa amemtoa ule mpira. Siwezi nikajua ni masomo aliyosomea, hasa kama ni mtaalamu alijifunzia pale pale, alichomoa tu jinsi tulivyofika naye pale na kuchukua mpira na kuchomoa bila mkono. Basi ule mpira tukakuwa na uhakika labda umetoka na mambo yote yameisha, kidonda kitakuwa kitapona. Kumbe ilibaki na madhara ndani ya tumbo. Kwa hiyo mtoto akabaki ni mtu wa kusumbuka sana, akila, akinywa maji, maji yanatoka, yani mpaka nguo na ruana. Lakini akila ugali hapo tunaona ni wafadhili wa mtoto kuwa na usalama, lakini akinywa uji, akinywa maji, akinywa juisi, yani utaona kabisa hali yake ya tumbo sio nzuri. Basi tulizidi kufuatilia na kwenda kuripoti kwenye mahali husika pale hospitali ya watoto Cook Children. Kwa hiyo wakawa wamenipa tena appointment ya kusema kwamba nimuone dokta aje amwangalie tatizo inaweza kuwa ni nini. Kwa hiyo siku ya nne nilimpigia mchungaji simu nikamwambia kwamba mchungaji, nina matatizo na najua kwamba naenda hospitali na mtoto, kwa sababu kulikuwa mpango ambao mchungaji alikuwa ametangaza kwa wale wote wanafunzi wa Biblia wakutanane pale Fountain Corner. Kwa hiyo mimi sikuwepo na sikuenda pale Fountain Corner, nikawa nimeenda hospitali. Basi nikawa nimeamini kwamba mtoto hakuna kitu, kwa sababu matumaini walinipa kidonda kimeshakuwa vizuri, tunaona anaendelea sawa, kitapona taratibu, kwa hiyo mrudi nyumbani. Ilikuwa siku ya 4. Lakini sijui ambacho walijifikiria nyuma yangu, tena wakanipigia simu eti tunaona kwamba mtoto afanyiwe operation. Sasa mimi nikaanza kujiuliza, mbona nimefika na mtoto hapo, mumesema mtoto iko sawa, iko salama, hamna shida, kidonda kinaendelea vizuri. Sasa tena mnanipigia simu eti mtoto apite operation kesho. Nikauliza swali, akasema tumeona, tumetafakari kwamba kidonda labda kinaweza kuwa chimbuko limo ndani, kwa hiyo inabidi tumfanyie operation. Basi sikuwa na sababu ya kukataa, nilitanguliza Mungu nitangulie kwa yote ambayo atatokea kwa sababu ya huyo mtoto. Ninaamini mbele ya macho ya Mungu wangu, mbele ya kwenda hospitali, ilikuwa saa 12 asubuhi. Tulienda naye hospitali, nikamkabidhi Mungu mtoto mkononi, nikasema Mungu mwenyewe ulinipa na Mungu mwenyewe utatenda kazi kwa sababu ya mtoto.
Unaamini maisha yangu, unajua maisha yangu usiku na mchana unayajua. Kwa hiyo kwa sababu ya mtoto ninakuachia wewe, mimi kama baba sina uwezo kwa sababu ya mtoto. Kwa hiyo tulienda hospitali, ikabidi akafanyia operation saa 12, ilikuwa kama saa 1 na kosa hivi, akuja kumchukua mtoto akamfanyia operation, na sasa hivi yuko pale nyumbani. Hali yake siwezi nikasema ni salama sana, ila tunashukuru Mungu yuko afadhali kidogo. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu amenitoa mbali kwa sababu ya huyu mtoto, na ninashukuru hapa kanisani, lakini inaandaa shukrani kubwa kwa sababu ya kanisa. Nitafanya kama sherehe ili nipate kushukuru endapo nitaona mtoto wangu atakuwa salama katika maisha yake yote. Asante. Na nina kidogo hapa ya shukrani, itabidi nitakabidhi kwa sababu ya kanisa, waangalie jinsi gani ambapo wataenda kunywa hata maji kidogo.
Yes.
Mungu asifiwe.
Amen.
Shukrani yangu leo amini na kusema ushuhuda wangu wa leo ni kwamba nataka kushukuru Mungu sana sababu mtoto wangu wa kike huyo aliyebaki Afrika huko amejifungua tu jana, mtoto wa kike pia. Sasa hivi nakuwa na wakiulu 8. Mungu
Yes. Amen.
asante sana, Mungu asifiwe.
Ubarikiwe sana mzee wa kanisa kwa kuwa na wajukuu wanane. Karibu mama, karibu mama mchungaji.
Bwana sifiwe. Bwana sifiwe tena. Na mimi wakati yenye walikaribisha wageni walisema mara ya kwanza kuingia humu wasimame, nilishindwa kusimama kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kuingia humu. Ya, nashukuru sana kwa kuonana watu wa Mungu. Tumshukuru Mungu na tushukuru Yesu aliyejitoa kwa ajili yetu. Sijue nani mwenye na kitabu cha wokovu kwa juu naona sasa watu wako baridi baridi wanaimba lakini si riziki. Tutaimba wimbo wa wokovu 141. Tusimame, tusimame. Tutasaidiana kwa juu naona mwandiko kuko kudogo, macho iko na nisumbua kidogo.